Kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania afanya ziara kwa shule za kanisa jimboni humo. Idara ya vijana Jimbo la Nyanda za Juu Kusini yatoa msaada wa choo. Katika habari za kimataifa, kituo cha afya cha Kiadventista nchini Malaysia chashinda tuzo ya ubora. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji waaswa kutunga nyimbo zinazotafakarisha.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU.
Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya amekuwa na ziara ya siku mbili kutembelea shule zinazomilikiwa na kanisa la Waadventista jimboni humo. Benedicto Ntinda ametuandalia taarifa zaidi.
Muwe na njozi. Haleluya. Na njozi yenu unaweza kuiishi, lakini naweza isitimie, lakini nakupa dira. Tuko pamoja? Ila usisahau Mungu ana njozi kubwa juu yako zaidi ya zile njozi zako. Haleluya. Ana njozi kubwa juu yako kuliko zile njozi ulizo, maana hukujiumba. Katika njozi hizo mwambie Mungu una mpango gani na maisha yangu, kwa sababu kama hutajikabidhi kwa Mungu, kuna upande wa pili shetani anawawinda vijana sasa hivi.
Tuko hapa katika shule ya sekondari ya Kitungwa inayomilikiwa na jimbo la East Central Tanzania Conference, na hapa kubwa tukiwa na mwenyekiti hapa pamoja na tumekuja hapa kukumbushana mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kukumbushana kwamba kanisa letu linaendesha shule hizi kwa falsafa ya Kiadventista, na kwamba kwa kweli kila mtumishi aliyeko katika shule hii tunasema ya kwamba licha ya kufanya professional ambayo ndio iliyomleta hapa kwa taaluma yake, lakini pia tunasema kwamba anafanya kazi ya kichungaji. Na tumekumbushana hapa kwamba pamoja na kufundisha, pamoja na mlinzi, pamoja na kupika, lakini tuna jukumu kubwa la malezi na kuifanya shule hii ya Kitungwa kuwa ni geti ama lango la kuwapeleka kila anayeingia hapa katika ufalme wa Mungu.
Imekuwa siku ya furaha sana siku ya leo kwa kumpokea kiongozi wetu President wa Conference yetu ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Ni mara yake ya kwanza kutembelea shule yetu ya Kitungwa. Amezungukia maeneo, mazingira, mabweni. Amepata fursa ya kuzungumza na wafanyakazi na wanafunzi pamoja na uongozi wa shule. Kwa kusema kweli, ziara yake imekuwa baraka kubwa kwetu. Tunaamini kuwa baada ya hapa, tukisha kufanyia kazi yale mashauri yaliyotupatia, tutapiga hatua kubwa zaidi katika utume wa kanisa letu na katika kuendeleza elimu ya Watanzania ambao wameletwa katika shule yetu.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda limefanya ibada ya shukrani kwa Mungu baada ya kukamilika kwa mkutano wa Kihonda Net Event uliomalizika mapema mwezi Juni na kugusa maisha ya watu maelfu. Tunaungana na Tadei Mwakalimbile kwa taarifa zaidi.
Leo tupo katika kanisa la Kihonda na mahali hapa niliposimama ndipo pale ambapo mahubiri ya Kihonda Net Event yalifanyikia hapa.
Na yalianza tarehe 13 mwezi wa 5 na yakaisha tarehe 3 mwezi wa 6. Ni mahubiri ambayo yalienda kwa siku 21, na kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba mahubiri haya yamekuwa ni ya pekee sana na yamekuwa mbaraka kwa wengi. Kwa conference yetu yamekuwa ni mbaraka sana, kwa maana maelfu elfu wamempokea Kristo, sio tu ndani ya conference yetu bali katika union yetu na katika Tanzania na hata nje ya nchi. Na leo ukiangalia idadi ya waliompokea Kristo kupitia mahubiri haya ni wengi zaidi ya watu 20,000. Mkutano huu wa Kihonda Net Event haikuwa rahisi sana, ila tunashukuru kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa, na wengi wamemjua Mungu, wamempokea, lakini pia wengi wameokolewa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tumekuwa na maombi ya shukurani, lakini pamoja na hayo jioni tutawatambua wale ambao walishiriki mmoja mmoja na vikundi mbalimbali ambao vilishiriki katika maandalizi haya. Tutawatambua kwa kuwapa vyeti, lakini pia kuwashika mkono na kuomba pamoja nao na kulihimiza kanisa lidumu katika utume ambao tumepewa.
Jambo kubwa ambalo tunaweza kusema ni kwamba tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wadau mbalimbali pamoja na washiriki wa mtaa wa Kihonda na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, kwa sababu wameweka mkono mkubwa sana kuhakikisha mahubiri haya yanaruka hewani. Na nikichukulia mfano tu wa mtaa wa Kihonda, leo tulikuwa na program ya kuhitimisha masomo ya Sauti ya Unabii. Watu takriban 86 ambao walikuwa wakijifunza masomo ya Sauti ya Unabii wamehitimisha siku ya leo na wanapewa vyeti vyao. Kwa hivyo ni kazi kubwa ambayo mtaa huu imeifanya na ikishirikiana na mitaa ya manispaa ya hapa Morogoro pamoja na kanisa la Tanzania. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki kwa kuitikia wito wa kanisa wa Nitakwenda, na tunaona wakienenda kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu.
Tangia nimjue Yesu au kumtambua Yesu, ilikuwa ni wainjilisti wa Bwana ambao walikuwa wanapita nyumba kwa nyumba wakitafuta watu ambao wamjue Mungu. Sasa walivyofika nyumbani kwetu ndipo na mimi nikamjua Mungu kwa ajili ya vile walivyonifundisha mpaka kufikia leo hii. Na nimebatizwa katika Net Event hii ya Kihonda, na sasa ni mshiriki wa Kihonda na ni mwinjilisti pia. Nimeamua kujiunga katika shambani mwa Bwana. Ni washauri ndugu jamaa na wenzangu pia waweze kumjua Mungu vile tunavyokwenda kuwafikia na kuwajulisha juu ya haya yote tunayowaeleza juu ya kumjua Mungu, wakaweze kumwamini na kumtukuza, pia wakaweze kuungana nasi.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa kufanikisha hii shughuli ya mahubiri, kwa sababu bila yeye isingewezekana. Na mimi mbele yenu mnayeniona nilikuwa mmoja wa wanakwaya ambao walihudumu katika mahubiri haya ya Net Event. Kwa hiyo mahubiri haya binafsi yalinibariki sana.
Asante sana Tadei Mwakalimbile kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe ameongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa Master Guide Violet Mbilima katika kanisa la Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Luka 22:33 akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe. Hii nimefurahia sana, ndio faraja kubwa ambayo uwe nayo hii, iweke moyoni. Ndugu zangu mliofikwa na msiba huu kwa ukaribu, ili huu mstari muweke moyoni, muendelee kuukumbuka huu. Luka 22:33 akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Wekeza maisha yako mbinguni, wekeza mbinguni. Chukua mfano wa Violet.
Wekeza mbinguni kabla hujachelewa. Unaweza ukavamiwa na kifo katika maisha. Wekeza sasa. Bwana atubariki sana. Bwana atutie moyo, tujue mahali pa kushika, mahali pa kuwekeza hazina ambayo Violet ameshatuonyesha njia. Na tuishi kwa kuombeana na kutiana moyo katika maisha ambayo ni uncertain, hayafahamiki, lakini hazina yetu ifahamike mahali ilipo siku zote. Ukiulizwa hazina yako iko wapi, mimi hazina yangu iko mbinguni. Unaondoka asubuhi, unasafiri, unakwenda kwenye shughuli, unajua umewekeza. Utakuwa umejua mahali pa kushika. Naposema mahali pengine ni mbinguni.
Vai ni mwanaidara na alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya idara ya huduma za wanawake. Tumepoteza mjumbe ambaye alikuwa ni makini na wa kujitoa sana, ila tunasema yote hayo Mungu ni mwema. Tuige utendaji. Je, tumejitoa kiasi gani kwa utendaji wa Mungu? Vai tumeona kila alichokifanya. Siku ya Alhamisi mimi nimemshuhudia Vai anaingia hapa kanisani, na nilipomuona nikajua Vai hayuko vizuri. Ninamwambia Vai, mbona naona kama uko vizuri? Akanambia mama, ninaumwa. Vai ni binti yangu. Ninaumwa. Akanielezea, na tulikuwa na mashemasi na baadhi ya wanaidara, lakini kamwambia mbona umekuja? Akasema nitaponea hapa kanisani. Vai alikuwa anaipenda kazi ya Mungu kuliko kawaida. Na sisi tujitoe kwa kazi ya Mungu, tujioji. Na waomba wanaidara ya wanawake tujioji, mimi nina mguso gani katika kazi ya Mungu? Pale nilipofanya, nimefanya kwa kiasi gani na nimejitoa kwa kiasi gani? Hiki Vai atuachie na tukitafakari katika utendaji wetu wa kazi.
Mbele yenu ni darasa la miaka 9 liitwalo Mkono wa Msaada. Tunatoa pole kwa familia ya Violet Gamba, na pia tuko hapa kutoa shukrani kwa maisha ya mwalimu wetu Violet Gamba na kumwelezea kwa ufupi. Mwalimu Violet alikuwa ni mtu mwenye upendo. Mwalimu Violet alikuwa ni mwalimu wetu wa darasa. Mwalimu Violet alikuwa habagui watoto wakubwa wala wadogo, wote alikuwa anawapenda. Mwalimu Violet alikuwa ni mtu mwenye furaha katika maisha yake. Mwalimu Violet hutulelea sisi kama watoto wake. Hata tukimkosea hutuelekeza kwa upendo. Na pia alikuwa anatufundisha kwa furaha na kwa upendo.
Poleni sana wafiwa, na Bwana endelee kuwa faraja kwa familia na kanisa. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo idara ya vijana jimboni humo imekamilisha na kukabidhi mradi wa choo cha shule ya Mbaliziwani chenye matundu 4. Tunaungana na George Muta aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akikabidhi choo hicho mara baada ya kuwa kimekamilika, askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga amesema kanisa la Waadventista wa Sabato halipo kwa ajili ya ibada pekee, bali huifikia jamii kwa namna mbalimbali, na kupongeza uongozi wa vijana kwa kutoa nguvu na mali zao kujihusisha kwa kuigusa jamii.
Kanisa la Waadventista wa Sabato sio tu kwamba lipo kwa ajili ya ibada, lipo pia kwa ajili ya kugusa jamii, maana kanisa lenyewe ni la watu, na kwa maana hiyo kanisa haliwezi kuwepo kama jamii inayolizunguka ina changamoto mbalimbali, na hizo changamoto haziwezi kutatuliwa. Na hivyo niwapongeze vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa hiari yao, kwa kutoa nguvu zao, Na kutoa rasilimali zao mpaka kufikia hatua ya kukamilisha mradi huu wa choo katika shule hii ya Mbalizi Wani.
Naye Mheshimiwa Yona J. Mpunjira, diwani wa kata ya Utengule Usongwe, ambaye ameshiriki kama mgeni rasmi katika tukio hilo, amewapongeza idara ya vijana kanisani kwa kuonesha uzalendo na kusema kuwa kama serikali wamejifunza jambo kubwa na la mfano.
Huona kili kwamba vijana wenu waliotumika hapa ni wazalendo, na sisi kama serikali yani imetupa mahali pa kuwekea mfano kwamba kama kanisa limejenga matundu ya vyoo 7 na chumba maalum kwa bei hii, kwa nini serikali tujenge zaidi? Kwa hiyo umeshatupa mahali pa kuwekea mfano kwamba twende tukajifunze kwa wenzetu wa Adventista wa Sabato walivyotujengea choo cha kisasa kwa bei rahisi.
Naahidi kwamba mradi huu tutautunza, pale ambapo utahitaji matengenezo tutafanya. Kwa hiyo naamini kwamba siku nyingine mkija mtaukuta ukiwa salama kama ulivyokabidhiwa. Basi naomba msituchoke hata siku nyingine. Karibuni tena Mbalizi Moja, kama mlivyopata hilo wazo la kuja Mbalizi Moja.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo, mhandisi msimamizi Faraja Mtafya amesema vijana walijitoa kwa nguvu na mali zao kushiriki pamoja katika mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 10.
Na mradi huu kwa gharama ya fedha ambayo imechangishwa kwa vijana wetu na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana ni shilingi 8,696,000 na shilingi 700. Kwa hizi ndizo gharama ambazo vijana na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana wamechanga ili kukamilisha mradi huu. Lakini huu mradi una zaidi ya thamani ya milioni 10 kwa sababu zipo nguvu na ujuzi ambao vijana walijitolea bure bila malipo, ambayo yote ni gharama ya mradi.
Mradi huo wa choo cha shule chenye matundu 7 na chumba kimoja maalum kwa ajili ya jinsia ya kike umekamilika na kukabidhiwa kwa uongozi wa shule hiyo, tukio lililoambatana na ugawaji wa vitabu kwa viongozi, walimu na wanafunzi waliohudhuria. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta, Hope Channel.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo wito umetolewa kwa kila mtaa ndani ya jimbo hilo kuzaa kanisa ili kazi ya utume iendelee kuwafikia wengi. Mngereza Mtambo ametuandalia taarifa zaidi.
Unaposikia kwamba watu hao wana umoja, kilichowafikisha kwenye umoja ni upendo.
Huyu ni mwenyekiti wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Amoni Sikazwe, alipokuwa katika ibada ya kutenga mtaa wa Mkuza.
Na wito wangu ni kwamba kila mtaa tunawaomba hebu wajipange kwa ajili ya kazi ya Mungu na hatimaye wahakikishe ya kwamba wanazalisha mitaa mingine kutoka katika mitaa iliyopo.
Naye mchungaji wa kanisa la Adventista Sabato Mkuza, Mchungaji Nicolaus Rupia, amesema wanashukuru sana kutengwa kwa mtaa huu wa Mkuza na wanatarajia pia kugawanya mtaa huu na kuwa na makanisa 4 mwishoni mwa mwaka huu.
Na kwa sasa mtaa una makanisa mawili, kanisa la Mkuza hili, lakini pia na kanisa la Sinai. Lakini habari njema ni kwamba baada tu ya zoezi hili tayari tunaenda Sinai kule nako tunagawa lile kanisa, yatakuwa makanisa mawili. Na hapa Mkuza tena kuna kanisa ambalo lenyewe tunafanya splitting tu. Kanisa la Mkuza lina watu wengi, si afya kanisa kuwa na watu wengi sana kwa sababu karama zinakufa, lakini pia hoja zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wakati fulani ni vizuri zaidi watu karama zao tukaziona mahali pengine. Kwa hiyo hata hili kanisa la Mkuza baadaye litakuwa litagawanywa, kupata kanisa jingine. Kwa hiyo tunataraji tunapomaliza mwaka huu wa 2023 tutakuwa tuna makanisa manne katika mtaa huu ambao leo umetengwa na makanisa mawili.
Pamoja na tukio la kutenga mtaa huo kuliambatana na ibada ya kuweka wakifu viti 19 vilivyotolewa na familia ya Mzee Mloe wa kanisa la Adventista wa Sabato Mkuza kwa niaba ya binti yao.
Ninao watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Kwa bahati nzuri Mungu ametujalia hivyo, na mtoto wangu wa mwisho ambaye ni Beatrice ndiye leo ametoa viti 19 kwa ajili ya kuhudumia, kwa ajili ya huduma ya kanisa. Naye yuko hapa nyumbani kwangu. Anahangaika kutafuta ajira, lakini tunajua Mungu siku moja atasema apate ajira.
Mzee Sifuni Aminieli Mpembeni ameeleza namna alivyoguswa na familia ya Mzee Mloe ambao wametoa viti kwa ajili ya vitumike katika kundi la kanisa ambalo lipo katika mtaa huo.
Na niliguswa sana na injili hii ya kwamba yupo waumini ambao wanaguswa kupanua injili. Tunaona ametoa sadaka yake kwa ajili ya watu wengine ili nao wafungue kanisa. Kweli mimi naguswa sana. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tunaweza tukaanza kuwatoa na wengine na kule kwenye makundi madogo madogo ambayo tunaona hayakui ili yaweze kusogea. Ikiwa tu umebarikiwa na Mungu, basi na wewe ona namna ya kuhubiri au ona namna ambavyo unaweza ukawachangia wale ambao wako chini, ambao huenda wengine ni makundi ya shule ya Sabato, nao wanahitaji wakue wawe kanisa.
Nikiripoti kutoka hapa mtaa mpya wa Mkuza, Kibaha, mkoani Pwani, jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Mimi ni Mgereza Mtambo, Hope Channel, Tanzania.
Naam, taarifa yake Mtambo Mgereza inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania afanya ziara kwa shule za kanisa jimboni humo. Idara ya vijana jimbo la Nyanda za Juu Kusini yatoa msaada wa choo. Katika habari za kimataifa, kituo cha afya cha Kiadventista nchini Malaysia chashinda tuzo ya ubora. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji waaswa kutunga nyimbo zinazotafakarisha.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa.
Kituo cha afya cha Kiadventista cha Penang kilichopo kaskazini ya Malaysia kimeshinda tuzo ya huduma bora kwa hospitali za Kiadventista kwa mwaka 2023. Tupate taarifa zaidi.
Penang Adventist Hospital, situated in northern Malaysia, has been named the Nuclear Medicine Service Provider of the Year 2023.
Kituo hicho cha afya cha Penang kilichopo kaskazini ya Malaysia kinatangazwa kuwa ni kituo bora katika mkutano uliowakutanisha viongozi wa afya wa kanisa barani Ulaya. Kituo hiki cha afya kimekuwa si kikitoa tu huduma za afya ya kimwili, lakini pia Kimekuwa kikijitoa katika huduma za kitabibu zinazogusa roho za watu. Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo ameshukuru kwa hatua hiyo na kusema hii ndiyo sifa ya hospitali za Kiadventista ambazo zinagusa maisha ya watu katika ubora wa hali ya juu, zikisaidia uponyaji wa kimwili na kiroho pia.
Naam, asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa, habari ambazo zinatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunaye Barrett Mapunda. Yeye ni mwimbaji binafsi na mapema mwisho wa wiki ametambulisha nyimbo zake 4 kwa pamoja, na mkusanyiko huo ameuita Just For Me. Na miongoni mwa mambo ambayo mwimbaji huyu amekuwa akiyasisitiza kwa waimbaji wengine ni kuandaa au kutengeneza mziki mzuri ambao utawafanya wasikilizaji si kuwa tu wanasikiliza nyimbo, lakini pia kutafakari ujumbe ulioko ndani ya nyimbo hizo. Na hivyo basi nikualike tupate kionjo kidogo kusikia kile ambacho kimejiri.
Yuko tayari kupokea masumbufu yako. Just for me, ulikufa. Just for me, wakakutesa. Just for me, ulilala kaburini. Just for me, walitukana. Just for me, walikutesa. Just for me, ulidharauliwa. Just for me, walikutesa. Just for me, ulikufa. Just for me, wanisubiri kunipokea. Just for me, unasubiri kunifata.
Ubarikiwe sana Barrett kwa kazi hiyo nzuri, na sisi tunakutakia kila laheri ukiendelea kuwabariki maelfu. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, taarifa yake Barrett Mapunda ndiyo inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa juma hili. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami, na nikualike tena juma lijalo jumuike nami katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini, ambapo tunapata habari kwa kina za kanisa kutoka majimbo yote ndani ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuleta taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima na kutakia wakati mwema na usiku mwema.